Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Back in the days tukinini ulikuwa una wase watatu kwa bar. You are rapping for three guys, so you have to put your
You have to perform.
you have to perform
You have to show them why they lit.
Mm.
So yeah, but vile tumesema, of course, kama wewe ni rapper, usi take our word. If you want to brag about having it, sometimes inaitwa speaking it into
Mm.
to existence.
existence, unajua la tu takuwa Methusela, Methusela.
Kwenye
Lakini sasa shida ya Africa na hiyo ni sisi. Do you know who live for very long? The Kasongos of this African president will live, eh?
Yeah. Mm.
Utapata raya Museveni jo. Kwa sasa hizi Museveni apatiwe hiyo tembe. That's the reason why this rhyme hurts. Ingekuwa hana Maybach, it wouldn't mean shit, unajua.
Oh. Yeah.
Hey, but hiyo Maybach imesundwa kwa lot. Mark X inasukumwa na
Inasukumwa na moto.
Mwanambo
mboch. Oh shit, man.
Omolo, nimeumia kidole leo.
Kwanza
Usikie unajua hiyo unatoa ndai kwa barabara usa fuck you, alafu unaendelea.
Nimeumia kidole, so siwezi sema fuck you vizuri.
Iko Nini.
Iko nene.
Iko nene.
Episode 663, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na nimenotice jo, it's been long since tubonge juu ya hip hop, yes?
Mm-hmm.
And majuzi tulikuwa na Zack, tulikuwa tumetoka round fulani, ilikuwa ni Friday.
Mm.
So Friday night tumetoka, sijui tulikuwa tunaenda wapi, tulikuwa na best yetu ile siku tulikuwa na Brayo.
Mm.
So tumetoka na Brayo masai za Upper Hill, tukamwangusha huko, alafu tukaenda Tao, tukachukua zile manjiva za Sanford cheki.
Mm. Tao. Sanford. Where?
Hizo njiva sijui kwa nini jo, like
Siku hizi they're not slapping.
I think also poverty played a role in making them taste as good as they used to taste.
Ama yes.
Ama?
Monopoly. Pia ilikuwa na some type of monopoly.
Yeah, ilikuwa, yeah.
Yeah.
Alafu siku hizi because of najua tena demand ikiwa na supply ikiwa nini, sometimes unapata quality control
Yeah. And I think we've also tested some really good fries after that.
Yes.
Hizo siku hatukuwa tunaweza kuafford some
after that.
Yeah. Good fries, man.
really good fries.
'Cause kuna places mtu kula fries mpaka kwa zile za, nakumbuka ile
So
Unafurahi, eh?
ilikuwa ni Once Upon a Time. Nakumbuka ile Once Upon a Time ile ilikuwa niyo ile msee alipika vizuri alafu raika ule, where's the chef?
Mm.
Kienda ikadedisha chef ndiye asiwahi tengeneza another bad meal.
Yeah.
Unacheki?
really?
Mm.
Yeah, jo. Ilikuwa movie moja ya ni Quentin, si ndio?
Mm.
It's a Quentin Tarantino movie.
Maybe I mm, mm,
Yeah, kitu kama hiyo. So siku hizi kuna kuwaga na hivyo, like kuna places za kula fries uko like damn man.
mm,
Mm.
Yeah.
mm,
'Cause talking of places where that you discover, kuna place fulani nilidiscover online. Mu plug raya watoto afikijua tumelipwa jo.
mm, mm,
Mm.
Place inajiita Motown. Motown Lang'ata.
Mm.
mm, mm,
Waga wanauza nyama. Wanauza nyama safi sana jo.
Mm.
mm. Mi
Okay.
Nili order some pork hapo jo, ni kwa zile za
mazee.
Mm.
Yesu alisema tusikule huyu.
Nyama
Unajua?
Yeah.
imenishtua hii wiki yani. Juu kuna picha imekuwa ikicirculate iko na nyama inafanana na kadem fulani kako na haga.
Yeah, nilicheki hiyo jo.
Hiyo nyama iko na haga.
Mm, mm, mm.
Siraeko usikate, nipatie hivyo hivyo tu. Raha inaishia nayo.
Yeah.
So kuna hiyo place ya nini. So back to hiyo siku. So tukikam hivi tukaamua kusikiza like some old school shit.
Mm-hmm.
So one of the songs kunasikiza ni ngoma inaitwa Ice Cream.
Mm.
So Ice Cream inakuwaga ni Ghostface Killah, Raekwon na Cappadonna.
Cappadonna with method on the hook.
Mm.
Yes, and it na Meth on the hook yani.
Okay.
And it had some bars that we were like, damn, the things we used to appreciate as kids too.
Mm.
Yeah. So
Because you're banging that shit mkiwa how old?
Yeah.
tuko na ibango ma tukiwa tuseme at 19 huko, si ndio?
Yeah, most people, for most of you guys, it was 19. I was slightly older than you guys.
Mm.
So me, maybe nilikuwa nimefikisha maybe ka 21, 22 hapo.
Mm.
Okay, wacha tucheki jo. Ilikuwa so kwa Ice Cream kuna kuwaga na, so tulikuwa nafikiria juu ya the lyrics and how we used to, like back in the days you'd make like a mixtape, alafu napatia dem namwambia sikiza hii ndio ukinikumbuka. So nikaanza kushindwa kwa nini sikuwaitumia dem hizi lyrics jo, 'cause mademu wa kitambo, najua kitu moja ilikuwa nao kile siku hizi tunaita mademu wa generation yetu ni mademu wa kitambo.
Yeah.
They never used to look like wanapenda deki jo. Unge propose two stories za deki who do you think I am?
Yeah.
They used to get offended.
Ujaitolewa like, what do you want to do with that thing?
Yeah. So ilikuwa ni nani jo umsa anaitwa Raekwon, I think. Oh yes, Raekwon ilikuwanga ni Shaolin's finest. What up, boo?
Peace, your highness, yo, I'm lounging.
Peace, your highness.
Big dick style. Your niggas is the fly.
Sikia hiyo.
Yes.
I think you're lounging. So dem anakuuliza, so what are you doing?
Yeah.
I'm just lounging. Big dick star. But this was not even the shida.
Mm.
Shida ilitu nini, like the rhymes hii moja ndio ilitubamba.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa ni double time sometime ice cream, you got me falling out like a cripple, I love you like I love my dick size,
I love you like I like my dick size.
Yeah.
baby I miss you. Take imagine hiyo jo, hiyo siku jo uko like, cheki, so I love you like I love my dick size, take, baby I miss you.
Like I never knew.
I think hiyo unaweza itumia kwa ama Gen Z, but time yetu ingekuwa, what do you think you are? Yeah, jo.
Because even the things you had to go through.
Yeah.
Siku hizi unajua tu ni kanini tu ni katrao na kangodha. Yeah, you had to go through materials.
Yeah.
Yeah.
To this layer, then put another layer, then sijui ni like three step verification.
Kamisi.
By the time unapewa, yeah, jo. Siku hizi jo hakuna password siku hizi, iko tu hapo.
Siku hizi haiko tu.
Yeah, iko tu hivyo.
Yeah, and I prefer three step very hiyo 3FA.
Yeah. Three step three.
Yeah, I prefer that jo. Yo, at least lazima kuwe na few steps to verify, sindio?
Mm.
Yeah, whatever. Authentication.
Yeah.
Yes.
So when it comes to those lyrics, I think wase wa Utango walikuwa wameshinda.
So
Si kwa ubaya, but guy.
Mm.
Gani tena ulisikia ovyo?
Si hii nani ujidefend nayo kila siku. Ghostface. Ile we eat fish and those salads.
Eh, oh.
Mm.
Yeah, 'cause those were those days. I think pia slang pia imechange with time.
Yeah. It may change, yeah, with time, yeah.
Yeah, because like one of the best diss tracks, Second Round Knockout,
Mm.
Knockout, Cannibus.
Canibus.
You might get more cash than me, but you ain't got the skills to eat a nigga's ass like me.
Because no,
Yeah.
yeah, man. Acheki right now it's different.
That night is different.
Yeah, that's it.
That time si tukisikia tukonajua ni una battle and yeah.
Like ni una alienate.
Yeah. Basically, you don't have the skills to battle with me.
Yes. Yeah. But saizi tukisikia tuko zile za, hey, what in unaona upinde wa mvua kwanza uko una drive alafu upinde wa mvua imetokea na usikie hiyo rhyme.
Yes. Yeah. You got the skills too. Do you think there's a time I don't know what we were listening to, and you were claiming maybe how sometimes football is gay and then some music.
Yeah.
And there was this line uliniambia ati, if the lights could go off, my dick would be in your mouth.
Yeah, ilikuwa ni nani?
Who was that?
Ilikuwa ni Corrupt. Corrupt wagaiwa na kila rhyme ka hiyo ati, you're such a bitch, if the lights were a little off sijui yeah.
My dick would be in your mouth.
Ilikuwa some shit like that. Ilikuwa what jo? Yeah, hip hop waga na zingine
But you get what he means.
Hey, hip hop hizo siku.
some suspect.
Kitambo uko like, oh, okay, I'm gonna make you my bitch and
Yeah.
Yeah.
stuff like that, eh? Eh, but sahi jo.
Nani DJ Quik pia ngoma yake versus MC8.
Yeah.
I never had my dick sucked by a man before, but you're gonna be the first, you little trick asshole. Sasa naambia MC8.
Oh.
Yeah.
Haya, Fucking with Dre Day, hiyo ngoma yote Dre na Snoop, hizo baa zote huko hivyo zilikuwa tu ni pause, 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 pause.
Yeah. Hold up.
Gap teeth in your mouth so my dick's got to fit. Snoop yuko hapo with my nuts on your tonsils.
Hizo siku
Hizo siku ilikuwa kaninoma. But
Hey.
ilikuwa nini sana.
yeah, but also hizo siku hatukuwa tuna go into dissecting lyrics kasa hizi.
But
Unajua saa hizi everything is about bars, bars, bars. Yeah, so hiyo ndo inafanya watu wana dissect. Hizo siku ulikuwa unasikiza tu ngoma nikaa unajua
Yeah.
Yeah.
to feel good.
Hiyo nini ilikuwa kwa, I think ilikuwa ni kwa ile Caught Up soundtrack, I think. Caught Up soundtrack, wacha nicheki. Ngoma ilikuwa na Corrupt. I think that's when he used to say something like that. But hii pia imenikumbusha stori za kutengenezea madem playlist.
Yeah.
So uliwaitengeneza playlist back in the days, man?
I think tengeza moja. Tengeza moja, I think around 2000 and what? Is it 2000 and, between 2001 and 2003?
Yeah.
Alicia Keys album ilitokea gani? Ile Songs in a Minor,
Oh.
Because I think one of the songs was that.
Okay. When she did that hairstyle and tao ilikuwa imejaa tu hiyo hairstyle.
Exactly, yeah.
Remember?
So
Like Kenya pia tunakosaga creative. Kuna time kila dem alikuwa na Alicia jo. Alafu unajua hii style ya Alicia jo haiendanagi na Central jo. But jo dem wa Central jo nywele imeanzia hapa.
kichwa imeanza.
Alafu Alicia uko like, hey, Alicia, hey.
Nywele aliishia wapi?
Yeah. Yeah, 'cause Central inakuwaga poa na hizo mnachapachapa kana leto hapa mbele.
Eh, mm,
Nacheki kana hide hiyo
Kana hide your forehead.
mm.
forehead. So
But siku
Yeah, but si Central peke
ilikuwaga
hizi tunazi embrace tu.
yake, juu pia Charlene.
Mm?
Unajua inaitangwa the East African forehead. Nishaisikika mlami fulani akibonga juu yake. As you can see the East African forehead. Then akaseti jo kadem jo kametoka straight from mlima.
Yeah.
Kama Rihanna angekuwa nayo, mlima tungekuwa pabaya. Rihanna unajua mademu wengi wakuwe very confident nayo.
Na hiyo forehead.
Yeah, but unajua Ariana pia haikuwagi as ridiculous as zenye.
Siku hizi
Yeah, kuna zingine mko nazo
kuna zenye
'Cause ya Rihanna ikuwa geti ni nywele imeanzia mbali, yeye ako tu na forehead.
kama ule yeah.
Like ako na kichwa ya akukuchapa kini ka kikondoo.
'Cause hii I think ya nini ya Central ni kuwa nayo.
Ni tu nywele.
Kwa ushachiki ule politician ule msapere ule alikuwa elected ama ni erected in Australia, madha fulani hapo, hey, nywele yake joaziaga hata walami ushindagwa like what is going on here, like anakuaga na yeah, huo madha anakuaga ni tricky sana.
Her hair is not representing her.
So ma playlist ni ngoma gani mko mnaekaga jo kwa playlist?
So mi nilimaking hiyo playlist ilikuwa na Alicia Keys, Woman's Worth, I think kulikuwa kuna India Arie fulani, kulikuwa kuna Jill Scott fulani.
Yeah.
Mi nilikuwa nimetengeneza playlist ya Neo Soul juu at that time nilikuwa na kadem fulani ka Black American.
Oh.
Kalikuwa kananibamba mbaya. So hizo playlist zilikuwa hizo ma Neo Soul zilikuwa zinabamba. My love for Neo Soul came from there, by the way.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, so ilikuwa
Ne.
Damn. Mm.
So Ian, wewe mi unajua story kama hizi sikosagi ya horror story. Sikosagi jua horror story.
'cause wewe ulitengeza ya hip hop, si ndio?
There's this one. Huh?
Yeah, nitengezaga ya hip hop.
Ya hip hop lazima.
Zi pia nishatengeneza zile za nini?
R&B.
R&B, ile nimemix both hip hop and R&B when I'm a little bit much older.
Mm.
Ile time kuna try kudinya the pastor's daughter jo.
Mm.
Nako nipatia jo.
Oh, yeah, I remember that.
Mm.
So hiyo nilimtengenezeaga yake haikuwa mbaya sana, but kuna mwingine jo nilitengezaga ile time ujo tumeanza kusikiza hip hop kabisa, like cinema heads.
Mm.
Yeah, jo niko 19 turning 20 jo, niko zile za iko nene.
Mm.
Yeah. Nikamua jo kumtengenezea play. Wacha tutabonga, tuambie yako, acha hii, acha nisianze na horror story.
There's this song nikisikia about playlist. Eh? Nishaitengeza CD mbili. Hiyo time ulikuwa unaenda unachukua una ban.
Blank.
I think kwanza hii niliban hapo kwa mwa.
Yeah.
This maybe huko ba 2010 huko. Liko hii ngoma yani, hii ni ya 2012, yes. Naona si tell you say Vybz Kartel.
Yeah. Oh.
Ngoma unajua ile ngoma kwanza So lyrics, I think the first verse anasema me have to tell you say me a mad over the pussy there. So naangalia hizi lyrics. Me love push me good in there. Especially when you turn back way. Oh yeah.
Yeah.
I me love you.
Hizo haukufukuzwa na hiyo.
Oh shit.
That's creepy.
I don't know if she read.
Yeah. Kwani uko umeandika lyrics ama ulikuwa umetuma umeban CD, eh?
No, si ilikuwa nimeban, but nakumbuka hii ngoma.
Yeah.
Like vile ilikuwa tu inaanza, it was raunchy as fuck, man.
Oh.
Because ni sinajua
Yeah.
Like get into it. I think ngoma nne za kwanza nilikuwa nimeplay soft. Kaka hii track 5. Mpaka nile unamcall umesikiza hadi namba?
Ooh. Mm-hmm.
Oh, number 3. Sawa sawa. Kufika number 5.
Mm.
Yeah, hapo. Me have to tell you say.
Eh.
Damn, man.
Damn, yako ni more nasty than mine, because mine was coming from a good place.
It was nasty. Yes.
So sisi ni mafresha first year jo. Album imetokea, I think kwanza Zakla, hii ni historia hata Zaka juagi, but we've shared the album. Inaitwa ni Dead Prez, Let's Get Free. Nikaamua kuwa free na huo denjo. Nikamtengenezea playlist. Unajua the first song ilikuwa gani? Mind Sex.
Mind sex.
Unajua ile mindset kwanzaga, it's time for some mind sex.
Eh,
Sex. You got to take our clothes off yet.
We ain't got to take our clothes off yet.
We can burn some incense.
I incense and just chat, relax.
Let's chill.
I got the good vibrations. Before we make love, let's have a good conversation.
Conversation.
Yeah.
Alikuwa anatry kuspark the brain yani kwanza before.
Yeah.
Yaani ulianza na mindfuck, eh?
Kuna place inaanzaga alafu inafika, now I know you think I wanna fuck, no doubt, but tonight we try a different route.
Yeah. Mm.
How about we start with a salad, a fresh bread, a bed of lettuce with croutons.
Mm. Mm.
Yeah, hey, shit.
Yeah.
Again, niliambiwa return to sender. Fuck you. Alafu unajua ukiwa hiyo 20, yes, ukiwa 20, that hurts you, man.
It was mindfuck back at you, eh?
Your feelings get all hurt.
Yeah. Mm.
Because I was just a hip hop dude, man.
Mm.
And fuck that, whatever girl. Pende kabisa.
Damn, man.
Yeah, but
Because after baadaye ukijua unapenda gede, uko like, yeah. Alikataa tu.
Yeah, millennials put us through shit.
Yeah.
Because Nini, I also put Woman Tonight.
Yeah.
Maz na
Oh, that's a good one.
yeah,
yeah.
Be
be my
Hey, man.
woman tonight.
woman tonight.
Eh.
Yes.
Yeah, I'm looking at your face like I'll be tested on it.
Just ain't.
Eh? I'll be tested on it later.
Yeah. That was a good one. I don't think
Yeah,
That was a good one.
it.
Eh?
that was a good one.
Yeah. Hiyo nayo unaweza pewa.
Mm.
Yeah.
Hey,
So kama unata eh?
Mind sex was too revolutionary for that.
Yeah, man.
Yeah, bana, it was.
You know, mpaka hiyo ni ile you're just looking for a stranger.
For that ass. Yeah.
Yeah.
Unajua this, just be my woman tonight tu, yani.
Tonight, yeah.
Sitaki siku mingi, yani nionekanie tu.
Yeah. Yeah.
Yes, kuzia imenikumbusha pia kuna moja unibambaga sana ile, of course hii nataka dem mnasikizana tayari.
Yeah.
Ngoma inaitwa Underwater.
Mm.
Sijui kama mnajua Underwater ya nini? Underwater ya Felt, Mars na Atmosphere.
Mm. Mm.
Unless nikisikia maybe. Yeah.
Inakuwaga ni for real, haha, for real, I'm like whatever. I love this house that we've built together. I'm trying to holla at the south. Mama, won't you come and put your flower in my mouth? Hey, Unajua kishazoea, won't you come and put your flower in my mouth?
Yeah. Shit.
Yeah, man, put that flower.
Dude.
Potara ya kukula pudesh ni ujinga.
Mm.
Jo, raya imesikiza nini jo? Imesikiza Andrew Tate for some time.
Mm.
Go like, iko, fuck that shit.
Mm.
Yeah, mcheki kile Andrew Tate.
Sign of weakness. Mm.
Ile Andrew Tate like ikibonga juu ya sex, iko like, I want to put my pipi in her.
Yeah,
Nasema ati kudishana ni.
Naka like ni kuwa submissive or something.
Hiyo inakuwaga tu zini zile raha zina believe like every second unafaa kuwa tu uko revolutionary, unajua?
Mm. Mm.
Thinking of personal growth.
Mm.
Yeah. Sometimes mi nataka tu
Even coming is you're weak.
yeah.
You're not supposed to come, sir.
Haufai kumake faces, unafaa kuwa tu pale uko.
Like,
Kunja sura.
Yeah.
mm.
Yeah. Check, unajua zile za nimejaa na ngori.
Kama zile ushaicheki nopo za River Road?
Mazi. Hizo nishaisikia tu ile raha yetu ikidescribe tu.
Yeah, ushaicheki? Yeah, no, kuna like, hey, is this, yes, una understand wamevua nguo but you don't know what's happening. Hakuna emotion.
What's going on?
Mm-mm. Mm-hmm. Mm.
Oh, hakuna where's my thing?
Mm. Dema kwa rada
Kedo yako iko.
Dema kwa rada ya cameraman.
Anaweza toka bila kulipa do.
Soko tu zile. Unajua tu ni mademo mchukuliwa tu kwa streets. Alafu sasa nao wanashangaa hizi vitu za kamera ni za nini. So that's the face you're supposed to be put.
Back in the day when we used to burn CDs for people, CDs, DVDs, so movies, vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Kuna wase kadhaa walikuwa wanakujanga hapo wanataka hizo walikuwa wanaziita blue movies, yeah.
Yeah. Yeah, blue movies.
Mm.
So of course there used to be a collection.
Mm.
For some reason, I never saw this video, but there were rumors that one of our boy was in one of them.
Mm.
Hizo za River Road. So yeah, so wase walikuwa hapo wanadiscuss, hey, manze, unajua nani huko? We were like, oh shit. Yeah, but then we never.
Hamkuwa confirm.
No, mi sikuwahi kuconfirm.
Damn, so dude ilikuwa kwa zile za this economy. Haikuwa sasa economy ya Moi ama?
Hey, ya Moi.
Because economy ya Moi ilikuwa different. Yeah, economy ya Moi ilikuwa
Hey, because we were doing that biz between say 2000, 2001, 2002, 2003.
Mm.
Mpaka hiyo time sana tukaenda YFM ndio niliwacha. And then baadaye nika, yeah.
Oh.
So hiyo period hapo hivyo, one of our boys
Mm. Mm.
Tuseme anaitwa Mike. Hey, mazee, umecheki tape ya Mike ya River Road?
Mm.
Sema, "Zi." But of course his name is not Mike. I'm just
Yeah,
Yeah.
protecting the innocent.
tunaelewa. Yeah.
But yeah, tuliamba kuna boy wetu mmoja tulisikia alikuwa kwa hiyo.
Majina umeyabana. Mm.
Damn, man, hiyo ni hard kujitetea later in life,
Yeah.
Mm.
because Kenya unajua doesn't pay enough
'Cause
Yeah.
for me to expose my butt. Ni kwa zile za iko nani, wacha katembea. Yeah.
Kwa sasa era yetu unasema zenu ilikuwa blues. Ungeenda kwa cyber sasa era zetu ilikuwa inaitwa ngozi.
Yeah,
So, si skin to skin now.
yeah.
Oh.
Mm.
Silikwambia jo kampo ilikuwa inaitwa beef.
Mm.
Beef, yeah, ilikuwa inaitwa beef.
Beef, unajua ni raya za ocha.
Nyama.
Raya ocha imetokea, si tunajua beef ni some rap shit. Raya ocha imetokea ni nyama.
Mm.
Nyama inaitwa nini? Beef.
Beef.
Hiyo hata za guess nikamjaka fulani kalitanga beef.
Kalitaga.
Mm.
So alafu mko mnaenda mna yenyewe raya za siku hizi zinacheza majenzi jo, mko mnaenda mnajipata kwa room ya raya, ni karoom kadogo hivi, so nyote mmeweka kwa bed hii moja na mme squeeze.
Mm.
When business is good, there is always space for an extra.
Mm.
Mme squeeze hapo, kila mtu amenyonji kwa sababu mko in your early 20s. Hakuna vile utatoka pale. Uko na tu raya zinaji excuse one by one. Unapata hizo raya zinaswea kama robo.
To attend to their beef.
Cheki, yeah. Zinaswea kama robo. Ah, never jago.
I'll never.
Yeah.
Eh, mimi wazee, hizo tumepitia.
So
Mm.
Eh.
hizo ziko
So hiyo time tukibania wasee hizo ma DVD, of course kulikuwa na hizo ma nicknames, beef, nini, kila kitu.
Mm.
There used to be one guy, forgot his name. Kuna mse fulani alikuja tu yani live. Mse mwingine alikuwa mloud, akona sauti na sound kama kibe hivi.
Mm.
"You guys, I want you to ban me some really nice porn."
Damn.
Unajua sa hiyo bizi yetu tunaiduia wapi?
Mm.
YWCA, Young Women's, si unakumbuka ako karoom kale hiyo place Githinji.
Oh, nakumbuka. Hiyo place ya Githinji.
Mm.
So hii ni hostel ya madem, so ukiingia kwa hii ako hiyo, ukiingia tu kwa entrance hivi, kashop kako kwa mlango hivi, so whatever you say inasikika
Mm.
Kila pahali.
kila pahali. Si alikuja tu yani, "Guys, I want to you ban for me a nice porn." Sasa yuko loud like, "Hey, buda, tulia,
Dude of nare hiyo.
Mm.
tulia bana."
Mtu wa moto.
Mademu hapa wanajua si uban tu CD za mziki na
Oh, sasa nyi ndio mnaachiwa ngori sana.
tuna print madocuments. Hizo ndio vitu tunajulikana tunafanya. The other stuff is extracurricular.
Kwa time na kama perverts.
Yeah.
Mazee, msee alikamkaa ameisema vi loud, "Ban me some nice porn."
Mm.
Watu wanajiexcuse one by one wakitoka.
But inakuwaga so interesting kuona the same girls wale walitupitisha through your hell yote ya kufanya tufikirie ngono si real.
Yeah. Si real, yeah.
Mm.
Kuwaona hapa nje wakiadvocate, "Little girls, enjoy your life." We're like, we wanted to enjoy with you when we were younger. Yeah.
Mm.
Yeah.
But since tunabonga juu ya lyrics, one of the things that happens na lyrics ni braggadocio.
Mm.
Na ikikam to braggadocio, musemaga, I think ikam to States, I don't think there's a dude that does it better than Jigga, because
Jay-Z.
Mm.
the fact that he has it, unajuaga this dude has it. So of course one of my favorites inakuaga ile ni "I never go broke, my name got two G's, Ji
The two G's in it.
Mm.
2GA." Check, yeah.
Mm.
So yeah.
Na ile yake ya nini waga?
Zile za
Ile ya Range Rover, is that a 4 point something?
Yeah, 4.6 or a 4.0.
Go get your
What's the difference between a 4.6 or a 4.0?
mm. Mm.
I need 20 to 30 grand, cocksucker, beat it.
Mm.
Yeah, actually,
Texas. Mm.
you're in your car with your bitch, I'm in my car with my bitch. Then unakuja unauliza, what's the difference between a 4.6 and a 4.0?
Mm.
Yeah.
Sineo semaga like 1 million two. Oh, I'm so good at math.
Yeah.
Oh. Oh yeah, huyo bado, yeah.
Mm.
Yeah, that
Yeah.
Jay-Z hujua kubrag.
dude waganazo nini.
Hujua kubrag.
Yeah. Who can flip a record company from half a key, then turn around, sijui nini, do the math with me. That could be, I lost the count.
The count.
Why don't you tell me the amount?
It's to tell me the amount.
Yeah, that dude was on some shit, like some braggadocio shit.
Yeah.
But kitu moja nimekam kunotice hapa Kenya pia, dudes are good at braggadocio. Alafu I think braggadocio inakuaga it in quotes hurts when you know it's real.
Yeah. Mm.
When it's fake, anakuaga kwenda.
Mm.
Nishachikigura zina rhyme hapa Kenya, niko na Bugatti, yeah, what a T, whatever the fuck, like, yeah, like, fuck you, dude, you don't have a Bugatti.
Mm. Mm.
So The Book of Jones, kulikuwa na ngoma inaitwa Risk, and Risk ilikuwa ni ngoma ya Khaligraph featuring Nyashinski,
Mm. Mm-hmm.
Yeah, she's scared.
Mm-hmm.
and I feel like Khaligraph hakufanya a good thing.
There's something you're not supposed to do, especially because of how we enjoy music. So enjoy music kwa ndae jo. So you try kuimagine uko Thika Road, eh? Umekanyaga mafuta Thika Road, iko smooth uko, mpaka unajiambia ama niseme two term.
Ni ile section jam uisha, then ni nyinyi sasa.
Alafu yes, alafu iko hiyo time uko ndani ya Mark X.
Unaweka achilia.
Kusikumbuka kuna time ingine Mark X was the shit on these streets, unakumbuka?
Yeah, uko ma, yeah, uko ma 2010.
Yeah, Mark X was the shit. Unakumbuka hata like one of the most famous Mark X's hapa Kenya ilikuwa ya Eve D'Souza, nakumbuka?
Yes, the black one.
Yeah, alikuwa ameipimp, ameifanya nini jo.
The black one, a chrome.
So we try kuimagine jo uko ndani ya Mark X yako jo, just cruising, alafu nasikia Maybach imesundwa kwa lot, Mark X inasukumwa na bot. Nimeshinda kusema hiyo rhyme yani. Yeah.
And you're there with your bitch.
Yeah. Oh shit jo.
Oh God.
Hey.
Zingine waga hurtful, and the reason why that's hurtful ni there's a literal Maybach. Like this dude has a Maybach. If he didn't have a Yes, he has a Maybach.
He has a Maybach.
Maybach music.
Sinakwambia that's the reason why this rhyme hurts. Ingekuwa hana Maybach, it wouldn't mean shit, unajua?
Oh. Yeah.
Hey, but hiyo Maybach imesundwa kwa lot, Mark X inasukumwa na
Inasukuma na
Mambo.
bot.
moshi.
Oh shit, man.
Omolo, nimeumia kidole leo.
Kwanza.
Usikie unajua hiyo unatoa ndai kwa barabara usa fuck you, alafu unaendelea.
Eh, nimeumia kidole so siwezi sema fuck you vizuri.
Wa hey, dudes, yo, that was a
Hey, Omolo.
That's
dope one, man.
Yeah, hizo ndio zinaitwa bars.
That was a dope one, man. When it's real, it's really dope.
Sasa unajua hata ukiingia kwa kaya uangalie tu.
Makek.
Mark X jo.
Mbochi ya Khaligraph.
Unaambia unaweza try, hapana.
Hapana, kadem jo kameingia uko like, "Huu ni mbochi wa kali nini?" Mnapitana hiyo. So that was a really good. Alafu pia nakuonyesha vile tukidigress kidogo, Kenya tumeanza kudisrespect a few cars, eh? Like for example, nowadays I feel like nini haipatiwi respect ina deserve ndai gani jo, X-Trail. X-Trail ukicheki bei yake, unacheki na fight na bei na kina, not, I think Vezel, Honda Vezel. According to me, X-Trail is a much better car than a Honda Vezel.
Honda Vezel.
Ama nyi mnaonaje?
Yes,
Like from even how it looks, how it ama, because I feel like Honda Vezel wakadogo kiasi.
Honda.
There's something about X-Trail, man.
Yeah, X-Trail.
Okay, so
Yeah, majusi inaitwangwa Nissan Rogue. US inaitwa Rogue. Yeah.
mimi tuseme tu yani
Ama
Honda Vezel.
kuna period ilifika nika lose interest kwa magari. So ukiniambia majina ya hizi models unless unionyeshe.
So Honda Vezel,
Honda Vezel ndio hata ndio naicheki hapa.
yeah.
Sizijui.
Unachekiaje? 'Cause to me Honda Vezel na X-Trail hazifai kuwa the same price. According to me, I feel like nini should be much.
Okay. But its design yake iko sawa though.
Yeah, iko sawa.
Yeah, iko sawa.
I just feel like it's smaller. It's smaller than an X-Trail, and I feel like even yeah, so performance unacheki like on average inaanza na 1.5, nini waga ni 2 liter kwenda juu, if I'm not wrong, man.
Niangalia latest.
Yeah, I don't know, but yeah.
Ah, this one.
But for me, nini X-Trail waga na kaheshima kake.
Yeah,
Sijui like the new talk of town in a
I don't know how it ended up falling kwa the pecking order ya Kenya that ina compete price na vitu haifai compete nazo, according to me.
X-Trail new.
Kasi whether wasewa trust Nissan, that could be the reason.
Because even the nini, it's naka beast mode. This
Because X-Trail ya siku hizi, man, that yeah.
2022 kwanza. Inakaa fiti.
So, nakwambia jo, majuu inaitangwa Nissan Rogue.
Nissan Rogue.
Hizo raya za States inaitaga hivo.
Yeah, nafaa kumeet na best yangu.
So
Unacheki vile nilikuwa nakushow hii story ya kulose interest na magari. So mi na Chalo kitambo tulikuwa tunaongeaga juu ya hizi ma ukishafika hii midlife crisis mali nimefika saa hizi, tulikuwa tunapendaga hizi ma hot hatch, zinaitwa hot hatch. So one of our favorite hot hatches was a Ford Focus na Honda inaitwa Honda Civic Type R. Jana breaking news, Honda Civic Type R is coming to an end. Wametengeneza ya mwisho ya.
Oh.
So I'll never get to achieve
Kwa nini imeniniwa?
my midlife crisis.
Is it not popular ama they've just decided it's enough?
I think wamedecide ni enough because everyone is now going to the electric route.
Oh, okay.
So The fun of driving those small cars ni kuzipush to their limits with the engines and stuff.
Yeah.
Mm.
So wamedecide tu kumake moja ya mwisho. They made only how many wametengeza 30 only. Only 20 went to Europe na
Oh.
Mm.
UK only 10.
Mm.
So chances za msee kukuwa nayo itakuwa hard sana.
Mm.
Oh, sina sai waga poa because value itashoot, eh?
Maybe kwe second hand.
Itakuwa ikina appreciate, sindio?
Yeah, but, yeah.
Mm.
That's the best thing, because that's another thing Kenya hatujuagi. Hiyo story ya ndai inaweza appreciate, unajua.
Mm.
So especially
Nani alimake Harrier zikuwe za madem? Unajua kuna gari tu ukiona mtu nayo.
Yeah.
Because a lot of Harriers, they just
Tuseme siku hizi
Anti waharia.
oh, ni mamuantis.
or maybe anti yeah.
Yeah.
But ile kitu nimenotice kwa barabara siku hizi, like kuna more chicks driving than guys.
Mm.
I don't know if you guys have noticed it.
Okay.
More chicks are driving than guys.
It's easy for
Out of five cars, patakaa tatu ni madem.
Mm. Kwanza ma CX-5.
Suja dem najua anaweza drive hata bila kuiwakia.
Mm.
Ah.
Hapo ndio wewe upatikana.
She can ride then drive.
She can
Hapo ndio akina Anyiko watakupata.
Nah.
But yeah.
Oh shit.
As it's reality.
Yeah.
Excuse me.
Dem anaweza ride and then a drive.
Mm.
Probability ya dude like that happening,
Kuride, yeah.
Mm.
it's harder, and there's nothing wrong with that.
Mm.
Use what you have, man. Yeah, like if you are to be realistic, anaitwa nani, Huda na Vera Sidika, what do they have that ina deserve hizo magari za kifahari? The fact tu ako na na anajua kuitumia.
Pudesh.
'Cause lazima pia ujue kuitumia. Juu kama hujui kuitumia utakuwa hapa nje na tago.
Utakumeikalia tu.
Mm. Lazima ujue what
Utakuwa umeikalia tu.
see see what you're bringing to the table, what you're banging on the table.
Umekalia wealth, eh? Na hujui. Yeah.
Eh, eh.
Yeah, it's crazy, man. So yeah, tukigo back to hizi braggadocio rhymes, eh?
Yeah. Mm.
So tumetoka kwa hiyo. So mekubali Makex nafaa kusukuma na mbocha ma.
What is it?
Manze, Khaligraph.
'Cause pia another nini Makex, famous Makex ilikuwa ile ya King Kaka, nakumbuka?
Maybe in his compound, yes.
Yeah, naweza taka sana kujua King Kaka. What are the views on King Kaka akisikia hii? Does he feel some type of way? Yeah, alafu sasa of course another dude who really anajua kudo braggadocio rhymes pia waga nani anaitwa Nyashinski.
Mm.
Nyashinski.
Yeah, so kwa hii kulikuwa na hii ngoma inaitwa Bluff.
Mm-hmm.
Kwa Bluff ilikuwa ni millionaire na nalia ni kutaf nikakuwa high paid si enough. Eh? Sikia hiyo jo.
Mm.
Millionaire na nalia ni kutaf jo.
Mm. Oh, that's, yeah.
Yeah, try kuimagine hiyo jo, like. Alafu ni kama kuwa high paid si enough. Azaka uko msanii uko zile za ulikuwa umerushiwa invoice jo ya 40K ukasema yes I'm showing up. Because hizi dudes siku hizi unajua like for corporate gigs dudes are even quoting millions, eh? Yeah. It's something that ungeniambia kitambo inge happen ningekwambia z.
Ingekuwa ngumu, eh.
Mm.
But nowadays dudes just quote like a million.
Yeah.
Nakumbuka nikiambiwa kina nani, nakumbuka alikuwa tu na ngoma kaa moja kina Fathermoh. Fathermoh wakiperform ile ngoma kasikie vibaya, wakiingia kwa stage watu wawili ilikuwa at least nusu mita.
Mm.
So ni tuchwani tuchwani.
Punch, punch.
Nakumbuka tuchwani tuchwani, and remember it's like hiyo time wako na like one hit ama two hits.
Oh, tuchoni, tuchoni.
Unajua kuna watu ni discography, like if you're calling there are people, if you're calling it's a discography.
Mm. Mm.
Ukiitia Jua unajua Jua anaweza stay on stage for 1.5 hours.
Yeah.
These guys can't stay on stage for hawana hiyo catalog ya 1.5 hours.
Catalog. Mm.
Nacheki nani at least hiyo. So
Jana nilikuwa nacheki Instagram ya nani anaitwaje huyu msee Tondef, ule best yetu tulikuwa nasikia kitambo, kwa amepost kadem fulani kana perform on stage, like a huge stage imejaa watu, ameshika tu mic alafu ana dance, anashika mic tena
yeah.
Mm.
alafu ana dance, lip syncing.
Oh, lip syncing tu.
Watu wamelipa $300 ticket, $300.
Oh. Ni American. Because American waga hawataki hiyo story ya lip syncing.
Ya America. Hey, kadem kako hapo mazeni ka TikTok. Nikaa hata kakumbuki lyrics za song yake.
Mm.
Unasikia tu ikiimba huko kwa background, anaeka mic chini, ana dance.
So kuna time anasahau ana lip sync. Because kuna watu wanajua ku lip sync mpaka you won't know they are.
You won't know, eh.
Yeah.
So Tondef anasema hapo hivyo ilikuwa ni $300 a ticket na kumejaa hivi. So Tondef anapiga hiyo design ya back in the days, si tukinini ulikuwa una wase watatu kwa bar You are rapping for three guys, so you have to put your
You have to perform.
You have to show them why they paid for that whatever.
You have to perform. Exactly, yeah.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. So Ian, wewe?
Yes.
Nyashinski?
Shinski ako kwa level yake. I think ni vile you sing, you expect it sana kwa nini, kwa rap.
Yeah.
But kuna hii ngoma imekuwa tu kwa heavy rotation. Nilikuwa nasikiza jana usiku. So I was now more keen on the verses, zile vitu wanasema. Kwa nilikuwa nasikiza usiku. Hii ngoma inajiita Dopamine.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. So kuna hii I think the hook ni days of mine of late, zote ni holiday, jumula ni long, nacheka na confidence.
Yeah. Mula ni long. Na ni long.
Yes, I get, yeah, nacheka na confidence.
Okay, okay.
Because a lot of us si vitu we can't, huwezi kuja hapo useme hey, ati hey, mwafuko na hii, mwafuko na hii, mwafuko na hii. Kila mtu anakuanga zile tu za kisapere. No kugeria man.
Yeah.
I don't want to jinx anything. But sasa hata hiyo kucheka na confidence ati kila siku ni holiday. I'm there like, ay.
Damn, man. Yeah.
Kwa like naweza taka kufika hii level that uko na hiyo assurance vile ulikuwa unasema ati, kama wanacheza ngoma mbili and wana make tuchwani tuchwani.
Yeah.
Yes.
This guy has a catalog.
Yeah, him it's different, man.
But and I'm listening to this after show yake.
Yes.
Ile show man, but you get now where he gets that braggadocio type shit. Because even tukiwa na nani, ile tulikuwa tumeenda rehearsal ya hii show man,
Yeah. Yeah.
Tukienda tukaeka Utazoea.
Yeah.
Because Mwav really loves that song. So after that ikaisikiza.
Yeah, Ntazoea, that was that dude, like rhyme scheme, everything about that song was perfect.
Yes.
Like he did it.
Yeah.
Alafu kwanza hiyo story ati ni rap ama melody, yende na decide ka ni rap ama melody.
Yani ana decide kama rap ama ni melody.
Like Nashika hizi bars kama ni felony or some shit. Like that shit was dope, man.
Yes, yes.
Like lyrical.
Yes.
Yeah.
So kuna hii part yake kusema saka form back account ya Chekonda perform.
Go and up. Yeah.
Mpaka tulimuuliza buta, yani lazima ungeka. Lazima ungeka hapo. Yeah.
Hiyo ngoma ilikuwa, that was a lyrical masterpiece.
Yeah.
It had everything.
Yeah.
The chorus, I think, was the fact that the chorus were light. Baby, I'm too good for you.
Yeah, I'm good to you. And then sasa na get into business.
Yeah. Yeah. Then,
Na pull up na gari 28.
yeah.
Only Prezo ndiye anaweza relate. Two stories exaggerate. Oh shit.
Hey.
Alafu after that niliamba tisaka form.
Yeah.
Yeah, back account ya Chekonda
Mpaka account ya Chekonda perform.
Yeah,
perform. Hapo inaitangwa utazoea, like utazoea.
Damn. And wewe utazoea vako za kisos,
utazoea.
Utazoea.
utazoea na kunikosa.
Utazoea. Na alafu ikikame to real, like this is the rarest dude.
Yes.
Ikikame to, yeah.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuwauliza tu sahizi, because it looks like you guys have a rapport with him and I know he doesn't sit for interviews, but mmetry kumuuliza kaa anaweza kaa kwa hii couch.
Funny thing, that's the first time I met him.
Yeah.
Mimi meet first time hapa.
I think, yeah, I think hata nilipata na UP. Mpaka UB akaanza kunienjoy kuzoa kama best sana na UB. Kwa sasa mwa pia unadai interview.
Yes.
Niko zile sasa, niko zile za, yani ukishasikia hivyo unajua tu, because that dude anakuwaga chini ya maji.
Pia umenyimwa interview.
Yeye tu
Yeah.
Sana.
aliamua like that's his whatever. The first any podcast that gets him will be glad because he rarely does that shit. But you have to like
But I think if he's to go anywhere, I mean, watu wanam appreciate. I'm just saying.
'Cause hiyo ile ngoma jo ilikuwa na vitu katari ni Capital City na meza wa shamba huyo wanapotea, mi nikisha shika mikwanja huyo na wachorea, I'm big enough kuhitaji bouncer huyo, unajua ana Romeo, like this dude big enough kuhitaji bouncer.
Shika mikwanja.
Now I'm there asking, like, do you actually have a bouncer? Because I've never seen some security dude nyuma ya Nyashinski. But nile dude nakwambia like I'm big enough. Yeah.
I'm big enough kuhitaji bouncer.
But still, so yeah, ikikam to braggadocio, man, that's like one of the best kudu hiyo.
Hapa around.
Yeah.
We uko na some braggadocio stuff?
Yake
Wewe?
ya dozi. I never had the money. I had never had the money, man.
Braggadocio yetu ilikuwa gani?
Unajua, because I feel like yeah.
Who can rap better? That was, yeah.
Yes. But hiyo cause you need nini, cause hata kakai kwa hii yake kwa taichi niko na bed sita huko kwa bed sita.
Sita, eh.
Yeah, unajua hiyo design. So it takes you time to notice that I think hii niko na bed sita means that he has
Yeah. Six bedrooms.
Six bed, yeah.
six beds, like six bedrooms huko kwa bed sita.
Uko kwa bed sita.
Yeah. Yeah, kwanza inawezaga huko kwa traffic bila AC una scroll tu malele IG.
Ile IG.
Yeah.
Yeah.
Alafu nakuguarantee utanimiss.
Although
Yeah.
time yetu mwaf ungeweza kubrag juu ya do, because I don't think at that time kulikuwa kuna rapper alishai get do mob kushinda ile ya
Yes.
Yeah.
Benson and Hedges.
Yeah, hizo mabenson and Hedges, hizo matati.
Yeah, so mwaf technically alikuwa the first rapper kuget hiyo do.
Oh, the
Yeah, ilikuwaga
Hiyo do,
benches, eh?
like
kuget hiyo budget. Yeah.
getting hizo money. But you do wagana nini. I think you know, that's like one of the things you have to. Alafu those rappers that have it, when they brag, it makes sense. Because hapa pia nishaona kama rappers hapa Kenya jo, rapper jo amesota iko kwa nini, kuna sijui nini na nini, anabonga juu ya vitu hana.
Niko na
Because I know it's aspirational, but when there are dudes who are actually doing it, now it becomes faking it. Unajua before people started doing it, unacheki kama wewe vile ulisikia hii raia anabonga juu ya Maybach, you actually thought he does not have a Maybach. You thought it's just a rhyme.
Mimi thought ni ile tu anataka maybe ku hiyo imagery,
Rick Ross.
Yeah.
eh? Kuwa koki.
Okay, Maybach iko jimesundwa kwa lot jo.
Yeah.
Si ya mi hakuna kusunda kwa lot, ningekuwa nimesunda hiyo kanyaga mafuta.
Mpaka kona nini gari for each month. It's Maybach.
Yeah.
Maybach.
Yeah. Maybe akinatumika tu May peke yake. Yeah. Yeah, so you have
Damn.
those rappers that nini. Yeah. So cause ile kile unikatiaga ni kuna upcoming fulani nishaisikia akisema sijui nini. Kama angalia ngajua hii hata inanuka jasho, sasa inaniambia nini? Unacheki. If it's not believable, it becomes bullshit.
Yeah.
Yeah. So yeah, but vile tumesema, of course, kama wewe ni rapper, usi take our word. If you want to brag about having it, sometimes inaitwa speaking it into existence.
To existence.
Unajua?
Some other times it's speaking somebody else's story.
Yeah.
We unakumbuka kaa kitambo hivyo ndio rap ilikuwa. A lot of like rappers used to rap things about their gangsters, wale wase walikuwa wana sponsor wanafanya, but they couldn't do it because feds.
Yeah. Yeah.
So the rappers used to rap from their perspective. Then ikafika hiyo level ya watu wakaanza kusema keeping it real.
Yeah.
Hiyo ndio iliharibu kila kitu, and I blame akina Raekwon for it. Hiyo ku keep it real, because now it meant you have to rap about to
Oh, hiyo story ya watu wakaambua to speak your life.
The things that you
speak your life. Sasa unapata wase wanashutiana, wanaenda kusema vile walishut msee kwa kona gani na akamwacha hapo. So it's becoming a bit
Yeah, it started becoming violent and stupid.
yeah. So yeah, just make it like movies. We don't believe Rambo was in kunaitwaje huko
Cambodia.
Vietnam.
Cambodia killing all those guys.
Vietnam.
Yeah, so just make it, if you can write it mi ka kuna rapa anajua kupaint pictures za kunini ni Last Emperor. I don't know what that guy.
Yes. Yeah, that comic book shit. Yeah.
Yeah, alikuwa anadu vitu za comic book, yani zile una
I think hata ikikame to bragging, if you're bragging about your skills, sawa. I think when you start bragging about wealth, that's when it becomes faking it.
Well, yeah, inakuwa fake, yeah.
Najua?
Yeah.
Ama when you start bragging about being a criminal and you're not, that's that time you're faking it.
Yeah.
Yeah.
But ukianza kubrag to your rhymes, vile wewe ni mkali, unaweza
Yeah.
Bado ziko poa.
teleport into the next nini, hizo ni poa. Unajua, cause to me, like one of the rappers I used to love kabisa, and I feel like he switched his whole style, ilikuwaga Canibus. Ile sijui ilikuwa ni masperm can scramble the eggs sijui na woman's ovary. Unajua shit kama hiyo, like
Yeah.
that dude used to, I possess Ni the ability to run at high speed without bending my knees. That's like the imagery, you'd be there like, what the fuck?
I push niggas to the left so fast their hearts end up on the right side of their
End up on the right side.
Yeah, unacheki like kuna hiyo shit.
chest.
We used to love it.
Yeah.
So if it's that, like ile the image where you take it to the next level, sawa. But if it's bragging about wealth, the fact that there are people actually doing it, now it becomes your fake. Before ungebrag juu hizo vitu and people are not doing it, then you are not fake. You understand? Does that make sense?
Mm.
Yeah, but now, right now unasema niko na Maybach, au umetokea ila ingine iko na Maybach. So now yako iko wapi?
Wewe umebaki hapo hivyo na gari zako sita ama ni tano. I think kuna wasee kama mi niko na gari tano: Futsubishi, Nissan,
Yeah.
Air Force.
Oh.
Subaru.
Oh, rahisi zitengeneza.
Yeah.
Yeah. So I think ni hiyo like but pia maybe kwa the new generation, man, make some playlist for them girls them, najua.
For them girl them.
Yeah, Ian, tukumbushe zile zako, kwa zake ziko worse than zangu.
Yeah. Yeah.
Hiyo apusi me put me thing there, yeah?
Kitu fiti nilikuwa nishagaiwa mali, so si ati
Yeah. So it actually happened.
Oh.
You spoke it to existence.
me
No.
I think I just wanted more.
Oh, this dude wanted more, man.
Me
Mi kwa nafikiri ulifanya ikakauka jo. Man.
Pussy
So
me tell you say.
there. Mm?
Yeah.
Meet
Me tell you say.
Me tell you say I love it when push the pussy in
Yeah. Wacheki jo Jamaica.
Jamaican.
Jamaican.
Yeah. What?
But vibes wagana nini? Vibes wagana za ovyo jo.
Mm.
Kuna ingine anasema pussy hotter than a pressure cooker.
But yeah. Do I want that really, man?
That's a funniest, man.
Yeah, that's a funny man. Unatoka hapo, she literally burnt you, man.
Mm.
Like by the time unaenda nini? Yeah.
Mm.
Wacha tumalizie na stori za sayansi. Hii story ya nini inakaa, it's actually real, eh? Nakumbuka last time tulibonga, but hii story ya ageism, I keep hearing it so much, eh?
Yeah. Mm.
And there's another nini that I ended up sharing, like when abonga juu story, like the way they are solving problems.
Mm.
And by solving these problems, one of the side effects ni brain inakuwa younger.
Mm. Mm.
And so it's nini, it's safe to say saizi, like in the next, I think gen, there's a Gen Alpha right now who live for 150 years.
Mm.
Yeah. A Gen Alpha, not a Gen next, Gen Beta, Gen Alpha.
Mm.
Kuna Gen Alpha taishi for 150 years. Because what basically they are doing is, unajua sisi we can never admit, but the only reason sukubali death is because we get old.
Mm.
Otherwise you don't count days. Hakuna mtu kaga chini unasema I've lived for this amount of time. Every day ukiamka you feel, alafu the older you get, the more you realize that the same way we used to feel in our 20s, the same way we feel like right now.
What?
The only thing is your body has become older, but
Yes.
Mm.
you still look forward to the day, you still enjoy the day, you don't sit there uko like, "Ai, nimebakisha 15 years nikufe."
Mm.
So the fact that we don't count the amount of time left means that yeah, you can do 150.
We can go for, yeah, for as long.
Yeah, because don't forget, you're not aging.
What is
Yes, itakuwa how age.
what's the part that you wanna trigger with the brain? Do you have so you stop aging?
I don't know, but there's a protein. Yes, so there's a protein that wanajua, alafu some are even saying itakuwa ni pill, utakuwa unakunywa pill, hiyo pill ina trigger hiyo protein. It's a protein inakuwaga very high kwa watoi. So that's why watoi unachikigi when they are aging, when you are still a child, you age in a good way, you are still very young, skin iko smooth, nini iko smooth, but at some point body yako ina produce less and less of that protein. And the minute that it starts, that's why sasa unaanza kaa sisi unaumwa na mgongo, unacheki kuza hii kurepair ile kitu inafaa kurepair vizuri, alafu unaanza kunini.
Mm.
So unapata a lot of this shit. Ushaitega vile mtu amboga, if you believe in your brain, you can actually heal your body. So it's the same shit.
Mm.
Now your body produces more of that, and yeah, so it's interesting, man, like in our lifetime, man, wow.
They've discovered aging like a disease. Eh?
Yeah, but sasa shida ni Africa bado ndio tutakuwa tukichoma jo. Sisi ndio tutakuwa tukikufa early, because you understand we don't embrace
Mm.
Yes.
science. So sisi tu embrace science jo kabla tu Takuwa Methusela, Methusela. Lakini sasa shida ya Africa na hiyo ni sisi. Do you know who live for very long? The Kasongos of this African president will live, eh?
Yeah. Mm.
Utapata raya Museveni jo. Kwa sasa hizi Museveni apati hiyo tembe. Unajua Museveni apati hiyo tembe jo, Muhoozi anamdedisha jo.
So
Unajua hivyo?
Yeah.
Muhoozi anamtandika risasi. Kwa sababu Museveni jo atakuwa youth man. Amekazia Muhoozi tablets. Yeah, I don't think African presidents will embrace death. Unajua hivyo?
Yeah.
Kwanza ikilanda niko sure nini.
Yes, like, by the way, news ikizidi kuendelea hivi, niko sure Museveni ataanza kutafuta wase apate the prototype.
Yeah.
Unajua ile bado haijapitia inaitwa
Museveni ama na nini na hiyo era ingine ya Cameroon naitwa Biya Paul.
Yeah.
Yeah,
Unajua iko na dementia.
Iko na
wote
At yo akimake mistake tu aipatie tu tembe tu. Imeze. Alafu hiyo tembe inasemekana ina work so fast. Like in 72 hours tako, oh shit, I'm the president of Cameroon. Unajua ilishasahau hiyo ni president. So zile raha zilipatia tembe zitakuwa, oh shit.
Akumbuke swearing in tu.
Yeah, jo. So
Oh.
Yeah.
yeah, it's tuna live in interesting times.
Because I saw you saw nani uliangalia nani wasn't happy handling nini passing the instruments of power.
Yeah, nani?
Naitwa ni Muhoozi. As in that country should just be a monarchy. Because sasa sani yake ni alimpatia sijui a copy of the constitution. Seriously.
Yeah.
A copy of his book. That's Museveni's book.
Yeah.
That's not Uganda's constitution.
Yeah.
Hiyo ni inaitwa ni ka playbook. Because sahi he can alter it any way he wishes. Alafu akadungwa kale kasuote.
The people of Uganda love me.
Alafu akadungwa, but alikuwa anampatia zile za niekee tu vizuri, I'm coming back for them later. So that's the nani wa defense. And I don't know what he was doing, because hizo vitu mtu pewa si mjeshi ama anything, but he just had to be there kwa
I think
Yes.
proper
Yes.
ile
So
country nini.
kuenforce hiyo nini.
It's a sham.
yeah, but I think I love science and what science does, but this is going to spoil Africa. Africa, I think democracy itaisha. I medicine kipatikana, democracy.
But you see,
Because I try kuniambia if Moi knew he had another 80 years on earth, nafikiri Moi angekubali. Unajua kuna ile time alikuwa, by the time Israel zinanitoa nitakuwa nimebakisha tu miaka kidogo ni dead. Unacheki? So
Angesema tu can we rule for the next 100 years?
yeah.
Na angekuwa sure you'll be there.
Because angalia ushaonagata Kasongo akibonga juu ya Kenya, yobongaga juu ya turning us into a third world by the year 2030, juu by the year what 2050, si ndio? Iraemeza hiyo dawa alafu mpati elections in the next 5 years. Yenyewe ni nyanya. Yaani the next year kwanza.
Yeah.
Hiyo ni wewe nyanyako jo. Constitution itabadilishwa pale haraka jo. Alafu unajua hata hizi nini, hizi raha zinakuwa kwa frontline, zitakuwa unapiga tu simu naambia sasa tuko na vitu mbili unaweza meza. Unaweza meza risasi ama tembe. Unajua utameza tembe ukipatiwa that long life, we all assume we'd never, but if you're living it without pain, you can move, you can reverse aging.
Yeah.
Inasemekana ita reverse a lot of diseases because the fact that now the body ina nini, so even with that hiyo pia
Even the nini, even the organs as the age or something like that.
yeah. So with that engineering pia they'll be able to engineer tumors, najua. So tumor inabaki inatakiwa tu na stem cells zako. So kuna a lot of shit, like they've discovered so much. Like I think ni hizi ni wisdom tooth ama zinakuwaga ni gani hizi sutoaga
Hiyo za mwisho.
Hizo mwisho. So ni wisdom.
hizo ni wisdom kweli?
'Cause hizo ndio huwaga zina cause problems.
Yeah.
Hizo huko mwisho. Hizo huenda kumea zina nini.
Oh. Yeah. So hizo apparently zimejaa stem cells, eh? Yeah. So stem cells zinaweza Yeah, so a lot of stuff that vile tumekuwa tukifanya tunarusha inaenda kustop.
Because they're regenerating.
The more that the same way ushasikiaga kuna ninja zinasema like in the future, like 100 years from now, humans wa hiyo time watakuwa kituangalia nikaa tumechizi, cause burial haitakuwa vile sisi tunafanyaga, itakuwa inatumika nikaa spare parts. So the younger you are, the more body yako inaweza, this part can be used on another person. So inakuwa alafu now scientifically pia unajua there is nothing new. The same way phone hutengenezwa from recycled materials, sisi tunatengenezwa from recycled materials. That means that the cells in your body If they were you had to check the age of the cells in your body, they are billions of years old. Shisikiaga hiyo shit? Like that's mi understand kwa nini ninja sema, ah, afadhali Yesu, because science waga so complex that when you think about it, yeah, they're like, ah, sijui kama mlichekia Neil deGrasse Tyson akibonga juu ya if you are to move at the speed of light, at everything inakamigi inakuwa to a standstill.
Inakam to inaanza kuwa standstill, yes.
Yeah. So ati sijui unaweza move, sijui ukimove hapa mpaka uweke ni Andromeda, we utafeel ni kama umetumia sijui how many seconds, I think ni 4 seconds, lakini by the time unarudi Earth itakuwa 4 million years later. Try and imagine that.
Alafu
So what's easier to understand, that ama kusema unajua alikula matunda?
unapata Kasongo anasema tu tamba first time haijaisha.
Yeah, jo. So I understand kwa nini wasu fall on religion, it's easier 'cause
It's easier to comprehend. It's you die, you are born, you learn how to nini comprehend. You marry the person nini, and if you're good by the books, you go to a better place.
Yeah, if you're good.
Hivyo tu.
Yes, hakuna.
Hivyo tu. It guarantees the best thing about religion and why is the books that are affiliated to any type of religion a bestseller, it guarantees you a life after death.
Yes.
Science unaenda kuangalia life after death, nakwambia just record yourself, ingia studio.
Wacha niwacheze hii ilikuwa nani, Neil deGrasse na huu actor sijui alikuwa anaitwa
Now you want to freak out?
The name is it?
I don't want your head to explode. You ready?
Yeah.
Okay. No, you're not ready.
Yeah.
Are you ready?
No, I'm ready. I'm ready.
Okay. Okay. The faster you go, the slower time ticks.
Say that again.
The faster you move, the slower time ticks for you as seen by others.
Yeah. That's what you just said. Yeah. Yeah. Right.
As you approach the speed of light, time continues to slow down.
Yes.
At the speed of light, time stops, which means for a photon moving at the speed of light, when it is absorbed in your retina, it is the same instant it was emitted at the Big Bang 14 billion years ago.
That's what I thought.
The photon gets emitted, bam, it's in your, as far as it's concerned, it is in your eye in that same instant.
It is the, can we measure that photon and observe the Big Bang?
Yes, I know that that came from the Big Bang, and I'm watching it, and it's taken 13.8 billion years to reach you, but if you are that photon, it does not experience that time delay.
So hii utasikiza hii ama utasikiza Pastor Kanyari? Because if you can't understand, itakuwa hiyo ni fake. Alafu utapata raia inasema ni fake, ikitumia science, inatumia internet kusema ni fake.
Ingine,
Ukiuliza Buddha, okay, sawa, you understand Big Bang, una understand vile internet work pia, you understand, lakini Big Bang you understand. So I understand. I always understand why people go to religion, because if you are to ask me to explain it to Neil deGrasse amesema, pia mi sijaielewa, but I just know that some science, if I was to sit down and force myself to understand, I can understand, unaelewa?
Inafuata.
But it's easier to understand that the pastor, and it's easier to kujiambia that the person ule alimake photons is out there worried about who you are fucking, unajua? Yeah.
How much money you bringing him? Uliona ile video nakutumia ule dema wa nini, OnlyFans, akiulizwa kayo tithe?
Yeah. Oh, yeah, sikuchekia, yeah.
Yeah, aliulizwa kayo utoa hiyo 10%, akasema ye utoa.
Akasema?
Yeah. Alafu kuna kitu ingine alisema. If you guys have time, I can try and find it.
Oh.
Me, I was questioning whether that video was real because amekaa hapo na watu waga ni Catholics. Ni wakina nani hao waga na nuns?
Oh, mafadha.
No, fathers. The Catholics, yeah.
Fathers and Catholics, right?
Catholic priest, yes.
Amekaa saa na priest na nun. Sasa anajiexplain vile yeye huwaga ana make sijui how much money kwa nini, kwa OnlyFans. Alafu wanamuuliza, "So we utithe?" Asema, "10%, yes."
Oh.
God damn it. Did I...
Okay. 'Cause hiyo time unadu hivyo, maybe pia naweza cheza hii kitu moja, 'cause inaweza kuwaga interesting. Kuna boy fulani alikuwa best yangu at Facebook, alikuwa anaitwa Houston Mwakio. I don't know where he went, eh? I hope he's okay out there. Ira alikuwaga flat earther kabisa. But kitu moja ile Neil deGrasse alikuwa anasema, hii story ya prove that the earth is not flat. Kuna very simple experiment ile Neil deGrasse peana. Yeah.
Prove the Earth is not flat. Okay. Do you have tall buildings where you are? If you do, and a sight line to the horizon, Positions people from the ground floor up to the top floor and have someone hanging out in the roof. And all you have to do is at a sunset, when you have a clear view to the western horizon, have each person looking out the window, when they see the sun set below the horizon, have them raise their hand or shout out. And you will see one by one, in sequence, each person raise their hand until the person does so from the roof. That tells you that the sun is disappearing behind a curved surface. And if Earth were flat, when the sun set below that edge, everyone would raise their hand simultaneously. Or you could look at photos from NASA.
Oh.
But nakumbukaga according to hizi conspiracy theorist, kama zile tunabonga juu yake earlier in the show, everything is a conspiracy.
Oh, evil. Like, yes.
So even the shape of earth ni conspiracy. Like somehow earth ni flat, but some people have kept it a secret. Wasa nasema ni round, alafu unajua vile nakuaga like hizi planet zote zingine ni round, but earth
Earth ni flat.
Okay.
Yeah.
Unfortunately, I'm not finding.
Yeah, ujaweza kupata nini. But
Yeah, 'cause nilikuwa nafikiri umeweka kwa group, but yeah.
watu wanashindwa ni aje juu tumetoka from hip hop tumejipata mpaka tukibonga juu ya
From counseling to
Oh my God, hiyo ilikuwa ni
sayansi. Yeah, tunaruka ruka, tunaruka ruka jo. But out there, man, at the end of the day kila mtu aishi maisha yake, sindio? I think maybe tukimalizia show, one thing ni watu wa accept two people can have different opinions, yeah?
Yeah.
If you have to cancel people for them to have your opinion, then yeah. Yeah, kuna
And also, Nini, look for ways you can try to change things.
yes, not just criticize.
Yes, not or break things. Just you can make it. You can make a change. Use the proper avenues.
Yeah, alafu pia you can do a whole thesis on how the day that France decided it was going to continue exploiting Africa. So inakuwa, I remember that day like it was yesterday. A cook by the name Ombachi sat down with a musician by the name Bien, and as they ate the meal, France decided we have them. Iko Nini.
Eko nene.
Bon appetit.